Afisa wa polisi hapaswi kutumia silaha dhidi ya mtu yeyote ambaye hajajihami na ambaye hana nia ya kujeruhi ama kumshambulia afisa wa usalama ama raia. Akizindua sera ya kitaifa inaYOtoa mwongozo kuhusu matumizi ya silaha katika idara ya polisi, Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen amesema utumizi wa silaha na nguvu haipaswi katika visa vya utekaji nyara, mateso na mauaji, na pia mshukiwa anapokamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi. Seth Olale na taarifa zaidi.
Katika juhudi za kuzuia utumizi mbaya wa silaha na kusababisha vifo na majeraha, Wizara ya Usalama sasa imewasilisha sera zitakazotumika na maafisa wa usalama kwenye operesheni zao. Akizungumza huko Samburu, Waziri wa Usalama Kipchumba Murkomen amesema mwongozo huo ndio pekee unaotoa mwelekeo huo kwa maafisa wa usalama. Afisa wa polisi hapaswi kutumia silaha dhidi ya mtu yeyote ambaye hajajihami na silaha na ambaye ameonyesha hana nia yoyote ya kujeruhi ama kumshambulia afisa wa usalama ama raia. Utumizi wa silaha au nguvu hauruhusiwi katika visa vya utekaji nyara, mateso au mauaji. Polisi hawaruhusiwi kutumia silaha ama nguvu mshukiwa anapokamatwa na kuzuiliwa katika kituo cha polisi. Polisi hafai kutumia silaha au nguvu dhidi ya waandamanaji. Polisi anapojipata katika hatari, anafaa kuangazia umuhimu wa maisha ya anayekabiliana naye na kutotumia nguvu kupita kiasi.
The police officers can manage use of firearm and use of force when carrying out their responsibilities, whether dealing with bandits here or dealing with criminals in urban areas or dealing with goons.
Kubuniwa kwa sera hizi kunajiri huku wakati kumekuwa na tetesi kuhusu utumizi wa silaha visivyo na idara ya polisi kutoka kwa raia. Seth Olale, runinga ya Citizen, katika eneo la Maralal, kaunti ya Samburu.
Naibu Rais Kithure Kindiki amekashifu vikali viongozi.